Luka 24:1 to 12.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. 5. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliambiwa, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. 8. Wakayakumbuka maneno yake. Wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mama ya Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. 11. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao, wala hawakusadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini. Akainama, akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu. Akaenda zake akiyastaajabu yaliyotukia. Amen.
Amen. Na somo la pili wa Kolosai 3, Colossians chapter 3
Wakolosai 3.
1 mpaka 4
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
na 2, hiyo hiyo Kolosai 2 8 mpaka 14.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvaa mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. 13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yetu. 14. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigombelea msalabani.
Amen. Haya, hebu rudia, turudie mstari wa 10 na nataka uingie kabisa kwenye roho yako mstari ule wa 13. Turudie mstari wa 13 na 14. Tusome pamoja. Haya, na ninyi mlipokuwa mumekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta. Hebu unaona mwingine anasema kuifuata, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Basi mtu na asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mtu
Asiwa
asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili, wala hakishiki kichwa, ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Tena basi, ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Mmeipata hiyo? Ngoja niwape andiko lingine. Fungua Wakorinto wa kwanza 15, muone utamu vile unakuja. Alafu uniambie, oh, shetani ana nguvu. Una nguvu wewe mwenyewe, sio shetani. Enda Wakorinto 15 uone vile shetani hana kitu hapo. Wakorinto wa kwanza 15. Wakristo tuko wanafiki tena, yani tuna shida kwa kweli. Sijui kwa nini tunampa nguvu shetani, nguvu ambazo hana kabisa.
Wakorinto wa
Hebu tuanze Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 na mpaka 58, na tusome hivyo hivyo pamoja. 1 2 3. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. 51. Angalieni na waambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Sasa mstari wa 53 twende polepole. Haya, maana shariti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. 54 polepole. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo itakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Amen. Kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Jamani, sasa tuseme nini? Mahubiri yameisha. Haleluya. Sasa huo utamu wote wataka nini? Kwa maana leo nataka nizungumzie ushindi, maana yake nini? Kushinda, ili mtu ushinde si lazima kuwepo vita au kuwepo upinzani. Kwa hiyo kukiwepo upinzani, Ukimshinda mpinzani wako ndipo unaitwa mshindi. Sasa tuzungumze hivi. Mungu ni mshindi, tuseme Mungu ni mshindi. Mnajua vita ilianzia wapi mpaka Mungu anaitwa mshindi? Vita ilianzia wapi? Mbinguni. Mungu anasema aliumba malaika, aliumba wanadamu na vitu vyote, lakini kule kulikuweko angel mmoja jeuri, alikuwa anaitwa Lucifer. Akaamua mpindue Mungu, yani eti mawazo yakamjia. Imagine eti ako na Mungu hapo, alafu naye anafikiria hivi udingi huyu, si naweza mpindua huyu, mimi nikaenda juu zaidi yake. Umeona hiyo matatizo? Yaani shetani anafikiria eti aende juu ya Mungu, alafu Mungu awe chini yake, shetani awe juu. Sasa Mungu kwa sababu yeye anaona yote, akamuona akamwambia, sasa wewe badala ya kwenda juu utakwenda
chini.
Kilichofanyika ndicho hicho, Mungu akamshusha shetani chini. Mwisho akasema ole ni wa ulimwengu, maana ibilisi ametupwa huko kwenu, kwa hiyo poleni. Na kweli shetani alipofika duniani akamwanzia mama yetu Eva. Baada ya kuanzia mama yetu Eva, mama yetu Eva akakubali kula tunda liloambiwa usile. Shetani akamwendea akamwambia kula, achana na huyu Mungu, mimi nimetoka huko mbinguni, tulikuwa naye, tulikuwa sawa sawa tu na yeye, najua mambo yake. Unajua mtu akikufahamu si wanajisifu. Mtaniambia nini yule Kangele? Mimi namfahamu bwana, hata kwake nafahamu kila kitu, mimi nafahamu. Tunaongeaje hivi hata tunakula pamoja, utaniambia nini bwana? Sasa shetani anawaambia Eva, usijali mama, mimi bwana Mungu ndio nimetoka huko, we kula tu. Huyu jamaa ana wivu sana, hata mimi alinionea wivu by the way. Tulikuwa tunapiga kazi pamoja kule mbinguni, alafu mimi nikajiona hebu nijiinue inue kidogo, akanionea wivu akanishusha huko. Sasa huko amenipa mimi. Sasa we mama, nisikilize mimi shetani. Hii ni dili, kula. Utaona we mwenyewe hapo unaanza kujua ala, hata vitu ambavyo huku umejua utajua. Kula ni kama vile walevi wanaambiwa, unajua ukinywa unapata furaha na nini, kumbe anadanganywa. Kwa sababu ulevi wa aina yoyote ile mtu asikudanganye. He is going to kill yourselves. But they say ni burudani. It's not. So shetani akamwambia yule mama, utajua mema na mabaya. Sasa dada naye hakuuliza mema na mabaya maana yake nini. Yeye aliona kama mzaha. Kwa hiyo akakubali kula. Kwa hiyo hapa chini mwanadamu alishindwa, lakini kule mbinguni Mungu ni mshindi. So baada ya hapo, in short, Mungu akaona hasira baada ya kuona sasa shetani anatamba sasa. Amedanganya Eva, amekwenda kwa Kaini, anaambia wewe sasa hebu angalia, yaani mdogo wako anakushinda. Unaona mdogo wako alivyobarikiwa. Sasa si umuue tu. Kuna haja gani ya kukaa na mdogo wako ambaye amebarikiwa kukushinda wewe mkubwa? Kweli yule jamaa akapata hasira. Mungu akamwambia Kaini, mbona nakuona una hasira unataka kuua ndugu yako? Hata na wewe si ufanye vizuri, utabarikiwa. Naona kuna dhambi iko ninakuotea, usifanye hivyo. Lakini Kaini alipenda kuongea na shetani. Shetani akamwambia asikudanganye, kwani yeye si yuko juu, wewe uko chini. Wewe unahangaika na nini kitu kiko juu hata ukioni? Mimi si unaniona hapa face to face my brother. Hii ni dili, piga kichwa huyo. Kwa hiyo Kaini akaua ndugu yake. Alipoambiwa utalaaniwa, Kaini alisemaje? Akasema si ni sawa tu, kwani kuna shida gani? Jamaa akaenda msituni. Mungu utatangatanga, ambia kutangatanga kwanza ndio dili, si nitajua dunia nzima. Yaani hana toba. Kwa hiyo Kaini akazidi kuzurura, anajua mwenyewe alivyoendelea kuishi. I want to tell you that the devil is here. The devil is in the world. Sasa baada ya hapo tunakumbuka ikaja mpaka Sodoma na Gomora, watu wanachomwa, ikaja sijui wakati wa Nuhu watu hawasikii. Mwishoni Mungu akaona sasa hebu ngoja nifanye kitu. Ngoja nifanye kitu. Nitamtuma mwanangu Yesu. Hata wewe ukienda kule duniani utakuwa kama Lucifer. Yesu akasema hapana, mimi nitavumilia yote. Akamwambia hapa tuelewane. Yesu, nikikutuma duniani utageuka kama Lucifer au wewe utanisaidia kweli kweli? Utavumilia mateso? Yesu akasema ndio. Hata kuvuliwa nguo na kufa na kudharauliwa? Yesu akasema ndio. Okay, hebu nenda. Hallelujah. Go. And Jesus came.
Why Jesus came like human being? Because if he came like the Lucifer, angekuwa naye ni pepo. Pepo angetusaidia nini? Kwa hiyo watu wanajiuliza, oh, kama sasa Yesu kwa nini asije kama Mungu tu? Alizaliwa. Nataka nikuambie, Mungu alitaka tu yani aje mtu kama sisi ili kusudi atusaidie kwamba jamani, shetani ni adui ni adui yenu, tena baba yenu sio yeye, baba yenu yuko mbinguni. Yesu alikuja kutuambia ukweli. Sasa asingekuja tena kama Mungu, maana Mungu ni roho. Haleluya. Kwa hiyo wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho. Wewe uone siku hizi wazushi ni wengi, mapreacher wa ovyo ovyo wengi hawaelewi maana ya hili neno. Ya kwamba gospel sio uganga wa kienyeji. Ya kwamba tunapohubiri gospel sio swala la kutabiri sijui na kufanya nini. Ni swala la kumheshimu Mungu. Haleluya. Ni swala la kufuata mpango wa Mungu alivyouanzisha kwa kuhusu wokovu wa mwanadamu. Lakini watu wanashindwa kumfuata Yesu, wanaanza kuruka ruka, oh, mimi nabii Elia. Ndugu yangu, hata Elia natamani leo hii akija kute sisi tunasema haleluya, tunanena na lugha. Soma Petro wa kwanza sura ya 2, anakuambia hivi, mambo haya tunayoyapata sisi malaika wanatamani wangeyapata. Kwa sababu sisi tumebarikiwa mno kwamba Yesu anakuja. Hebu angalia dili aliyotuletea Yesu. Yaani mimi nina dhambi hapa. Nimekaa kila nikiangalia huku shida. Magonjwa ndio hayo. Sijui nini. Alafu mtu anakuja tu ananiambia, bwana, nimekuona, nimeona nikuonee tu huruma. Naona unahangaika, magonjwa wewe mwenyewe, si dhambi ndio, yani yule shetani anakuchezea. Sasa mimi nimekuja kumshinda adui yako ili wewe uwe huru. Ndicho Yesu alifanya. Kwa hiyo Yesu hakupambana na sisi ili tutubu. Unajua kuna watu wanamfanya Yesu kama anapambana na dhambi zetu, kwamba sasa anakwambia utubu, eh? Yaani kama Yesu katili. Ndio gospel za wengine. Yesu hakuja kama katili. Mmesoma Wakolosai? Anasema sasa kama tuna Yesu, mbona tunarudi tena kusema usifanye, usile, usinywe, usifanye. Unajua kwa nini ameandika hivyo? Yaani amri haitakusaidia chochote. Ukitaka watu wakasirike kanisa lako, wewe waambie kila siku tubu, walevi, malaya, nini, watakaa. Kwa nini? Kwa sababu inaudhi, si ndio? Lakini Yesu hakuja kutufokea, alikuja kutuambia hivi, we mlevi, kwanza hata sikuiti mlevi, njoo. Sasa problem ni hapa. Yesu anakuambia unataka nikuondolee au hutaki? Sasa shida, wapumbavu wanamlaumu Yesu kwa sababu ya upumbavu wao. Kwa sababu Yesu anasema hivi, ngoja niwaambie jinsi dhambi inavyoondoka. Yesu anakuambia, haya, mimi Bwana najua wewe hiyo dhambi imekushinda. Sasa mimi Yesu nakwambia hivi, wewe uwe na kitu tu kimoja, mimi niko hapa, wewe niamini kama mimi naweza ondoa dhambi ulionayo, si ndio? Simple like that. So wewe la msingi ni kumuamini kwamba inawezekana, alafu yeye ana withdraw. So kwa ajili hiyo tumesamehewa, tuko huru. Amen. Yeah, sasa usinihukumu, oh, dhambi. We, dhambi zinaisha. Sio mwenye dhambi tena. Tulishasamehewa. Kwa hiyo Yesu alipokuja, mmesoma mstari kwenye Luka, anasema hivi, malaika akawakuta pale, wakina mama wanamtafuta tafuta, wanaangalia nguo, sijui mwanetu ameenda wapi, akawauliza, hey, wakina mama vipi, mnamtafuta nani? Wakasema mwili wa Yesu. Mumesahau? Si alisema kwamba atafufuka, mlifikia Natania. Hayupo hapa, yu hai. Makofi kwa Yesu. Hayupo hapa. Kaburi haliwezi kummeza Yesu. Yesu haozi. Yesu hataoza kama manabii wengine na mitume wanaoza. Dini nyingi manabii wao walioza. Sisi Mungu wetu yuko hai. Haleluya. Yaani utamu wa Yesu ni kwamba, yani wewe umekaa, anaondoa dhambi hapo hapo umekaa. Hakuna kwenda kotini, hakuna kwenda wapi, hakuna kwenda sijui kwenye store kwamba ukanunue sijui sabuni ya kuogea ndio dhambi ziishe. Yaani umekaa tu pale umekaa. Na by the way, haangalie wewe ni tajiri, haangalii wewe maskini, haangalii wewe mtoto, haangalii wewe mzee, haangalii una ndevu ndefu nyingi, haangalii kama hauna, haangalii kama wewe ni black, haangalii kama ni white. Yaani Yesu ametutoshanisha. Haleluya! Anasema njoo kwangu mimi nitakuondolea. Sasa ngoja nikwambie, kama ni kujilaumu kuhusu maisha yako mabaya, ni wewe. Sema ni mimi.
Acha ujeuri, wewe ndio unafanya. Alafu nadanganya unasema kama Mungu ana uwezo kwa nini haondoi dhambi? Yaani Yesu ndio aja kuondolea wewe. Yaani umekula wewe, alafu nije nikuondolee na sahani nikuoshee na nimekupikia. Sasa hapo ni wewe kaa hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni wewe. Amen. Usimlaumu Mungu. Mungu amesema ukisikia unateseka njoo. Ila by the way, naomba tuache unafiki. Ukiona dhambi unayoifanya ni tamu, unafaidika, usiache. Sawa? Ngoja niwaambie usiache. Ukiona dhambi na kusaidia unayoifanya unatajirika, unabarikiwa, na yaani unajisikia sasa vizuri, go with it. Fanya sana, hata usitetee. Okay? Yeah, fanya. Kama ulikuwa na mmoja, ongeza hata 30, hata 100, mpaka 1000 kama Solomoni, hakuna shida. Si wewe ndio unataka. Lakini nataka nikwambie hivi, kama umechoka, Yesu yupo tu. Amen. Kama unasikia huna amani, basi njoo. Haleluya. Na ukija ni dakika moja, yani ni theluthi, ni dakika moja tu dhambi imekwe. Kwa sababu Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa kwamba Yesu ni Bwana utaokoka. Haijasema mpaka ukae ujipige pige ukanunue sanitizer, ununue na maski. Inakwambia you just believe. Come and believe. Yesu amekuja kumwaibisha shetani 100%. Sema 100%. Shetani hana nguvu tena. Ni sisi unajua nguvu ya shetani ni wewe. Kwa sababu kwa mfano tumesoma amri 10 pale. Anayefanya ni nani? Tumesema hivi, usiabudu kitu chochote cha sanamu kama Mungu. Anayechongaga sanamu ni nani? Si ni mtu. Kwa hiyo ni mtu ameamua, anakata mti ulioumbwa na Mwenyezi Mungu, akili anachonga mwenyewe, alafu anapiga magoti mwenyewe. Hiyo ni akili. Amri ya pili anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Maana yake usifanye kinyume na vile unasema. Amen. Kama neno limesema heshimu watu, heshimu. Kama neno limesema kaa, kaa. Sasa usifanye against. Why you do that? Kwa hiyo yani shetani anadanganya watu akijua kwamba ni uongo 100%. Hivi unajua shetani ni mwongo, si ndio? Kila kitu anachosema shetani anasema uongo. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu alikuja kuondoa huo uongo wa shetani, kutuambia sisi ukweli. Ndio maana Biblia imesema mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli, na mkiifahamu hiyo kweli, kweli itawaweka huru. Will be free. Nataka niwaambie elimu ni nini? Elimu maana yake ni kitu ulikuwa hukijui, sasa unaambiwa unakijua. That is education, okay? You didn't know, you did not have that knowledge to know what you supposed to know. So where you are trained, that is we call education, skills. You get skills, but it's just talking. They don't do anything for you. Si ndio? Ni wewe unashika, kama ni ndege unatengeneza, sasa wanakuambia hey, fungua hapa, weka hapa, okay? Na wewe unafuata vile vile, utakosa kutengeneza ndege. Ukitaka kuwa rubani, wanakuambia bwana we, hii ndio map, okay? Sasa hii ndio GPS ya ndege. Wewe ukienda, wewe fuata hii GPS. Sio kwamba unahangaika mpaka unatoka jasho, maana wewe ni rubani sasa. Unahangaika na steering. Hata meli ni bonge ya kitu kubwa kweli kweli. Lakini inaongozwa na GPS kidogo tu, unafanya tu chap, limeli linaenda tu. Sasa maana yake nasema hivi kwamba Yesu amekuja kuleta GPS katika maisha yetu. Ametuletea ushindi. Kwa hiyo nataka kuambia ushindi unapatikana baada ya kuwepo upinzani, baada ya kuwepo vita. For example, nikimaliza, muda wetu umeisha, ni hivi. Kama David asingemshinda Goliath, angeitwa mshindi? Ni kwa sababu li giant lilitokea, kajamaa nako kakatokea, vikapambana, jamaa alikafa. David anaitwa alishinda. Haleluya. Yaani ushindi ni baada ya upinzani. Kwa hiyo nataka nikuambie katika maisha yako you must be a winner. Maisha ni mapambano. Sema maisha ni mapambano.
Yaani kuna watu wengine akiwa kwa wazazi au kwao ni kulaumu wenzake. Unajua mimi nilikuja kusoma, sasa hawaniteki care, eti. Yaani kuna watu ni lawama. Nataka nikuambie lawama weka pembeni, pambana. Haleluya. Ukiona saa hizi umenyimwa, unaambia oh, hivi nilikuja saa ngapi? Unajua kuna watu wananyimwa chakula nyumbani, si ndio? Saa nyingine ni makosa yako, unachelewa chelewa, anaambia ngoja tumkomeshe. Wewe wahi hata kabla ya kupika. Anapika upo. Ndio uone kama atakunyima. Yaani uwe mwenyewe na akili. You have to fight with your life. Struggle. Acha kulaumu. Ukiona jambo haliendi vizuri, pambana nalo mpaka liende vizuri. Hakuna mtu atakayekuwa anakubembeleza na kwambia oh, soma mwana, soma. Hakuna. Lazima saa nyingine ni wewe mwenyewe unapambana. Hallelujah. We shall overcome. Kwa hiyo Daudi alishinda, Mungu ni mshindi. Bwana Yesu alipokuja, nataka nikwambie what God Jesus was fighting for, it was sin. And he was fighting with people. For example, wanakuja wanamwambia mara hiki ya Kaisari sijui tumpe nani, anawaambia nyinyi mmejua mtakayempa. Nataka niwaambie mambo kama hayo Yesu alikuwa anayafanya ili kulinda utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni washindi. Tuseme sisi ni washindi pamoja na Yesu. Acha kustruggle. Yesu alishinda kifo. Imagine walipomzika wakafikiri wameshinda. Kumbe yeye yani alikuwa na bipu tu. Sawa? Yeah, unajua kuna mtu ana bipu tu. Aone kama simu yako umelipa au huja. So Yesu alikuwa na bipu tu. Sasa shetani alipokuja akaona kaburi liko wazi. Sasa atasema nini? Uongo kaanza, but uongo hauna maana yote kwa sababu lazima result itatokea tu. Unaweza danganya siku mbili, but the day will come. Utaonekana ulikuwa mwongo tu na watu watakudharau. Kwa hiyo Yesu, shetani alisema uongo mwingi, but too late. Yesu alifufuka. Haleluya. Hata sasa watu wanadanganya, oh Yesu. Yesu sio nabii. Yesu sio mtu wa kumdharau. Yesu ni Mungu kweli kweli. Is a power of God. Tumesoma wenyewe kwamba ikiwa Yesu alifufuka pamoja na sisi tuyatafute yaliyo juu. Maana yake tutafute amani, tutafute upendo, tutafute furaha ya maisha, tutafute mafanikio, tutafute vitu vizuri katika maisha. Usitafute vitu vibaya, ni vya shetani. Hapa duniani kuna mambo mawili tu, unakuwa upande mmoja. Please. Kuna upande huu wa shemeji huyu, sijui ni shemeji, sijui ni uncle. Uncle Devil ako na mambo yake huku, sawa? Kuna brother Jesus hapa, amen. Sasa which are you following? Acha kuwa katikati. So Mungu atusaidie katika Pasaka hii tujue kwamba life is simple like that. It's not very hard like people say. Life is simple but hard. Life becomes very hard if you confuse yourself, you don't know what to follow. That is very life, very, very difficult life. But if you know the GPS where you are going, life is very simple. Niwaambie la mwisho. Relax. Amen. Mnajua maana ya kurelax? Unajua nyinyi mnafikiri mimi naongea haya natania. Mimi nimekuwa mtoto, nimekuwa young na sasa naonja onja uzee. By the way sijasikia sawa sawa, unakuja. Lakini nataka niseme kitu kimoja, relax. Amen. Yaani usifanye maisha kama ni wewe unabeba dunia hii. Wewe fanya maisha ni mimi. Kula unachotaka, fanya unachopenda, wewe. Acha uchokozi. Live simple life. You will enjoy the world. Amen.